Shine to your husband aone, hey, my wife, yeah, ameiva, eh. I was scammed. Hey, hey, hey. Wa Kenya. Kuna place inaitwa Tangawizi, Tanganyika. Difference ya mahamri na mandazi ni gani? I'm a good teacher, by the way. Hi guys, hi team YouTube. It's your girl Ruth K here, Mama Calvo. Welcome back to my channel. Hey, si nimewamiss. It has been almost a month, guys. I've really, really missed you. Sijui kama nyinyi mmenimiss, but I've really missed you. But we are back. To my everyday members, asanteni for the support always. And if you're new in this channel, umeland kwenyewe, eh? Umeland kwenyewe. Welcome. Wageni tunawekeanga viti mbele ya hema, mbele ya tent hapo kwa ya kukaribisha wageni. But you've landed in the right channel. Huku inakuanga tu ma vibe, vibe, vibe. Tunajiita home of positive vibes. So guys, welcome to this channel. Nakaaje? Tena sisahau look check. Karibu nisahau ka format. So how is Mama Calvo looking? Out of 10. Hair on point, ka dress 360. Mlisema 360 iendelee ama to stop? Out of 10 kaluku kakoje? Just a simple dress from Dress Me Closet. Niliwa plug, mwatafute pale Instagram, TikTok. Tafuta pia look 1 2. So guys, welcome to this vlog. Kama kawaida ukiniona jikoni jua something good sana sana ka recipe is about to drop. Eh? Recipe ya leo ni moto manze, moto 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 sana. It's a recipe that you guys have been asking me to drop since last year. Since time ya maandamano. Mnakumbuka ile maandamano ya kwanza? Hey, tunapika mandunya guys. Tu, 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 tu. Leo acha niwape recipe ya mandunya cause why not? Mafans wangu wa kitambo mli request but I didn't deliver. So it's time to deliver, guys. We'll be making mandunya. Kwa tumjui mandunya ni mandazi. Mandunya ni mandazi. So I want to give you a simple recipe on how you can make soft, tasty mandazi. Ebu chukueni notes, chukueni notes kwanza. Hii make sure hii recipe umeshine nayo ukiprepare breakfast ya kesho ama hata ya leo, eh? Ukiwatch hii video make sure you try this recipe. Shine. Shine to your husband aone, hey, my wife, yeah, ameiva, eh. Ananipikia tu mandazi tu soft soft hata nisikule kibandaski ama hoteli. Wenye mko na siblings shine, wasemenge leo nataka sister apike, leo nataka nani apike. So it's your time. Take your books, take your pen, note down the steps and let's do this, guys. Number one thing ni ingredients. Ah, kwanza nimesahau. Let me mention before I show you what we have. Ingredients. Mandazi, obviously the main ingredients ni unga. So you can use the normal flour. Hey, sijui kama nitafikia penye hiyo unga iko na ufupi yangu ama tutumie hii. Haya, so you can use your normal flour. Normal ni ya kawaida ama utumie self raising flour. Ukitumia hii normal flour itabidi uongeze baking powder. Ukitumia self raising, no need of adding baking powder. So I'll go with this because sina enough time ya kuacha ati for 10 minutes settle ama set. But for you, kama hauna self raising, you can use the other flour. So our other ingredients, let me show you mbio mbio. Tuko na maziwa. If you don't have milk, you can substitute with water. Water. Tuko na lemon because you're making lemon mandazi. Hii nayo nakwambia lazima ita slap, lazima ita taste. Tuko na mayai just to make our mandazi tasty and soft. I think these are our main ingredients. Oh, nilikuwa ready na baking powder but nime opt out. So the first thing nataka to make the dough. Ni dough ama ni dough? Let's make the dough. Mixing, mixing, mixing. Nionyeshe ka procedure. Nikifanya, make sure umefanya. Ah, niko na story moto, guys. This one I have to share with you. So acha to make dough tukipiga hii story, sawa? Haya. So our ni flour ama ni flour ama it depends na penye ulifanyia, ulianzia nursery school. So unga yetu iko ready, ndio hiyo. Nimewambia ni lemon mandazi kitu kaa hiyo. So acha nitafute ni grater ama ni grater. Hey, hey. Na imekula kutu. Acha tu tutumie juu ni safi, ni venye tu imerust. I think ka quality kake si kazuri, nitatafuta ingine. So let me rewash, msianze oh Mama Calvo. Oh. Haya.
Aya, your nini yako ikikuwa hivi, so watu mnatumia the normal flour. Hii ndio point ya kuweka baking. Unaweza ongeza kwa flour inatoshana hivi, you can add 1 tablespoon ya baking, but yangu ni self raising. Then you grate. Oh, una grate ama una grate? Hii ngozi ya lemon ndio tunataka, ni hiyo iko na kaflavor. Sasa ni grate malize. Niwaambie how hey, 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 wa Kenya. Hata kama tunatafuta pesa, hey, mtuhurumie watu wengine. Yaani unang'ang'ana unatafuta pesa then mtu anakuosha. Mnakumbuka ile story yangu ya vile nilipoteza simu? So niliwaambia ilikuwa na projects zangu mingi. Projects meaning as a content creator kuna vitu mtu anakuanga labda ameshoot hajapost, vitu kaa hizo. Aya, nikasema ndio msee arudishe phone juu vitu za bure siku hizi hakunanga. Nikasema ndio mtu arudishe phone, maybe nikipledge 30K itarudi haraka. Like sawa, mwizi ameiba hawezi sema ni mimi niliiba, shika ndio hii. But I just knew there is a way yenye phone ingenifikia. So that day I got so many DMs, especially on Instagram. Oh, mi najua penye simu yako iko, nipe hiyo 30K, sijui nini nini. Hadi mtu akanitext. Kwanza hii ndio ilikuwa inakaa ukweli kabisa. Mimi ni fundi wa simu. Your iPhone has been brought here. Like huyo fundi huwa na sijui ameuza spare parts za iPhone, kitu kaa hiyo. So akaniambia kuna simu imeletwa hapa na inakaa yako. Chukueni service juu karibu tu, mko karibu kunisaidia kulia. Kuna simu imeletwa na inakaa kaa yako but siwezi unlock juu sijui passkey. Haya, akaniambia ilikuwa inakaa hivi na hivi, aki for sure. The description ilikuwa ina match with my lost phone. So hey, siamini ni mimi nilioshwa hiyo 30K. Haya, fundi akaniambia, nikamwambia si unitumie basi wallpaper nione venye kama wallpaper ni same na ya like ilikuwa kwa simu yangu. Akanizungusha kidogo akasema oh, haiwaki, sijui haicharge nini nini, but trust you me, I'm the one with your phone. Akanitumia back view ya simu. Ilikuwa inafanana. Nikajiambia, he, Mungu amejibu maombi. Mimi ndio huyo, tukaongea hadi nikamwambia so your contact number yako ni gani? Then nikapeana namba yake kwa my okay, to my PA. Nikampea nikamwambia manzee, huyu mtu amesema ni yako na simu yetu. Nikamwambia hebu mcall msikizie. Si akaongea naye aki ilikaa ukweli. Akaniambia basi ndio mkujie hii simu inafaa mnilipe 75% of that money. So kwa 30K tulifaa kumpea 20 ndio tuende simu. Mimi hata sijui nikifunga macho ama watu wanasemanga inaitwa aje. Ni hao sisi tukatuma do. Kitu ilifanya ikuwe fishy, hiyo namba I think ilikuwa ya Airtel. If I'm not wrong, ilikuwa namba nikidhani, sidhani ilikuwa ya Safi. Si tukatuma pesa. Tell me why. Huyo mtu hapatikani, simu ikazimwa. Location alitupea hata hai exist. Hiyo shop alisema ati oh, hiyo ndio location yake anaundianga simu hai exist. Na mind you tulimwambia ile ya si tukuje hadi kwa duka yako tutakupea hiyo do juu tuko nayo in cash, then you give us back the phone. Akatuzungusha nini nini, but because we are desperately in need of the phone, tukasema ah, acha tu tumpe, I hope ataturusha. After kutuma 20K guys, ni hivyo. Aliingia nyasi, hata sitaki kukumbuka. Hiyo ndio ilikuwa 1,000 reasons zenye nilikasirika na nikanunua simu ingine iPhone 16 Pro Max, cause I really needed a phone. As a content creator mazee, mtu hawezi kaa bila simu. Hivyo tu ndo nilioshwa. Imagine 20K na hii uchumi. Have you ever been scammed in Nairobi? Sawa, anywhere. Watu wa Kisumu pia mtupe story yenu, watu wa Mombasa mtupe story, watu wa Eldoret. Have you ever been scammed? It's my first time being scammed. Na iliuma. Oh, unajua pesa umewakia hard. Alafu tu mtu anachukua hivyo softly manze. Ah, si fiti bana. Mshare hapo story yenu, maybe itanimotivate juu ai. Ai, wacha nisilie. Hiyo ni ai, ai, sijaamini bado. Anyway, God alinisaidia. Oh, tulisema aje, nikabidi kidogo tu na kabidi kidogo na kaujanja na hard work kama tunasemanga aje. Kwanza by time nilipotesha simu because it was not part of my plan. So.
I needed to rearrange my plans ndio ni save hadi pesa ya simu ije. Mungu naye ni nani? Akanifungulia njia 1 2 ikaja. I now have a new phone, new iPhone 16 owner in town. Ndio hii na shoot vlog by the way. Mi shoot vlog zangu na simu yangu. So that's why nilifeel vibaya venye nilipoteza. Hey. Tell me, have you ever been scammed? Ili take how long ku recover? Juu mimi sija recover hadi sasa na sitawahi recover. Nimejam juu story. Back to our recipe. Nimeongea mingi na hata sijafanya procedure yote. So flour, lemon nime grate grate. Then sugar. Sugar nimeweka 1 tablespoon. Acha tuongeze ikue sugar, eka 2 tablespoon or 2.5 depending on your flour. Kama ni flour. Si mmeona ni kitu tu simple kama hiyo. Then watu mtaweka baking, this is the step ya kuweka baking. Si nimewashow hivyo tu, ka recipe ketu kana donjo. Then the next thing, kama unatumia maji, you have to use warm. Warm, si hot. Ukitumia hot water, ukitumia maji hot, mandazi yako itakauka, itakuwa ngumu. So usikuje useme, "Oh Mama Calvo, I followed your recipe, mandazi zangu zilikauka kama biscuit." Warm guys, warm. Kuna difference. Sijui ni lukewarm, si hot. So tushaeka milk. Unaweza tumia milk yote ama maji yote or you can mix. So maziwa yangu ni 1 glass. Let me add water. So tuongeze maji. Acha tuongeze maji. So then kwa hii step weka ka cooking oil hapa tu kwa place ya kukua warm hivyo. So iboil yote na isikuwe ati hot, ni slightly warm. Hata nikidhani hivi iko sawa. Acha ni check check check. Tuipe like 1 more minute. So guys, ni hivyo nilioshwa, bado na recover. Anyway, maisha lazima isonge, life has to continue. Hivyo nikidhani iko sawa, acha ni test tena. Hapa nimewapea onyo, onyo kali. Ikikuwa hot itafanya like mandazi yako itakauka. So let's do it. Then kwa hii step bado niko na 2 eggs. So let's add. But kama uko allergic na mayai you can skip the step. Kwa watu tuko sawa. By the way, mimi sinanga allergy yoyote. Sina allergy ya food yoyote. Uko na allergy ya nini? Hiyo tuseme ni God's grace. Watu tunararua kila kitu except mawe. Una fall kwa group gani? Acha niwakaribishe, nataka muone recipe kabisa. So our 2 eggs tuna mix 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 kabisa, and then tutaongeza ile maziwa maji pole pole. Guys, najua tumepoteleana but niko na ka house tour kwanza ndio. You drop next. Next video yetu ikuwe house tour ama. But nyinyi mnanichocha. Mko zile za Mama Calvo tupigishe house tour. Guys, mimi nashindanga nimevlog kwa hii nyumba. Leo nimevlog kitchen, kesho nimevlog sitting room. Si mmeiona? Ama house tour ina contain nini? Hebu mniambie details mnataka kuona kwa house tour sana sana. But the video is almost ready, but I feel like sijamaliza kila kitu kwa house. Mnacheki lights zangu bado ni kwanza ya kitchen ni mrefu. So bado kuchange lights na vitu 1 2. Mniambie plug wa lighting. Ni machandari ama sijui zinaitwangaje? Hebu mni plug place ya lighting juu I think ni lighting peke yake ndio imebaki na nini na nini. Lighting tu tukisha fix ta house tour ina drop ta. So stay tuned, subscribe. Stay tuned, subscribe. House tour karibu idrop. Hii story ni mingi na inanifanya hata sifanyi kazi. So mmeona nimeweka mayai, nimemix. Let me add our maziwa maji and cooking oil pole pole. So we will be back when our dough is ready. See you tukisharudi. Guys, tulisha make dough, acha niwashow. Ndio hii. Nikafunika for sometimes mafuta ikiiva. Mcheki venye inakaa.
Oh, kitu nilisahau kuambia, nilipaka margarine. Blue Band. Ni Blue Band ama ni margarine? Hiyo nilipaka juu juu, then nikaiacha isettle. So let's check if our cooking oil is ready. Hapa niko confused. Hmm? Kijiko gani ni ya kutoa, by the way, mandazi? Juu sina ile kikubwa. Poshaboods. Nafaa mfanye kitu. Oh, I'm expecting a package from Poshaboods. So najua iko na goodie goodies tuta unbox. Niliwaambia this journey ni mimi na nyinyi mosmos. So sijui tutumie gani gani naweza chota mandazi. I think hii. Acha tujaribu. Ikifail, tutapika another one. How do you guys test if your cooking oil is ready? Sasa tudunge na hii. Kujeni muone. Niliambiwa hii ndio hack. Ikiboil, mmecheki. So ka hiyo iko ready. Eish. Hii ni chemistry ama ni biology tumeapply? Ah, iko ready, so tusi waste time. Acha nionyeshe venye tuna roll. I've been rolling. So far, how is the recipe? Umefloat wapi nirudie? Eh? Umefloat wapi? Wapi wapi? Wapi ni kuexplainia mo? But I hope me I'm a good teacher, by the way. Ingekuwa ni mimi nakufunza hii recipe kwa class. Hmm? Hebu rate my teaching skills. Nafunza polepole mtu anaelewa ama si explain vizuri. Hebu ni rate, guys. Hmm? Nilikuwa nimewamiss sana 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 sana. Hebu niambie una watch hii video ukikuwa wapi? Hmm? Niambie una watch ukiwa wapi? Watu wa Dubai, Qatar, watu wa Mombasa, eh? Kuna place inaitwa Tangawizi, Tanganyika. Mtu aliniDM akaniambia, "I'm your fan from Tanganyika." Eh, mimi nasema Tangawizi. Hebu niambie, where are you watching this video from na una watch ukiwa na nani? Unajua labda unaweza kuwa una watch with your family, mm? With your friends. Whom are you watching this video with? So ndio umeona kadof ni dof ama ni da? Yenye nilichuna kadogo tu. Sitaki ikue nono sana. Then another thing is isikuwe nono na isikuwe kama nyembamba ka chapo. So kitu kai hapana, hapo nimekachuna kadogo. But ni ya testing. Acha tuone. Nichukue kaka knife. Hii ni ya testing. Tukikwanga wadogo ile unakaa kando ya madhe. Ndiye akipika chapo ya kwanza akupei, ama kama ni mandazi ya kwanza, alafu unahurumisha. But kama ni sibling wako mkubwa anapika, aki akupei. Unataka nini hapa, chapati? Enda huko hadi nimalize kupika machapati. Sijui kama you can relate this. So come, let's see. Was our oil really ready? Mbona imekaa chini? Imekuja juu. So ikikuja juu, shawa short trick. Unafaa unaturn. Something like that. Ukisha reason ya kuturn before ianze kuiva ndio ifure evenly. Acha nisi explain sana alafu ni disappoint. Sasa hizi zingine. Mpishi, mpishi, mpishi ameiva. Mpishi ameiva. This is our lemon mandazi courtesy of Mama Calvo. Tulisema ilikuwa inaitwa mandunya but bado inaitwa mandunya. Si mnacheki sasa venye ikishashika ni teketeke. Hey, for breakfast. Watu wa Coast, difference ya mahamri na mandazi ni gani? Watu wangu wa Mombasa, mnieleze pale kidogo. Juu mimi kila kitu ni mandazi. So isikuwe tunapika mahamri ama ni maamri na inafaa kuwa mandazi. This is the size. Acha nika make round alafu ni washow. Inatoshana hivi. Isikuwe kubwa sana, isikuwe ndogo sana. But alternatively unaweza chukua yote, uroll kikubwa then ukatekate. Sana sana kwa mtu anapenda mandazi iko in square shape. Alafu moto inafaa isikuwe moto kidogo pia. Moto kidogo inakausha mandazi na isikuwe moto mingi juu itaungua. So just moderate heat. Hey, hapa sasa ni marathon, marathon. Cheki. My favorite thing, like my favorite kitu mimi hupenda kufanya kwa all house chores. Napenda kupika, by the way. Sijui yako ni gani. Kuna kwanga na wale watu wa mimi sipendi kufua but napenda kuosha vyombo. Mimi sipendi kupika but napenda hii. Yako ni which? Yangu ni kupika. I really enjoy cooking. Hii ni ya kwanza anyway.
Okay. Sasa ziive tutoe, so ya pili, ya tatu, ya nne. Si mmeshaona procedure. So let me cook haraka haraka, then tutakuja time ya kuonja. Okay? Stay tuned. Eka ready, eka appetite. Guys, mandunya zetu ziliiva and this is the outcome. Nishauma juu singevumilia. Chekini tu. Hii iliiva sana ikakuwa dark brown. Chekini pia hii. Ni tamu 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 tamu. Make sure you try out my recipe. Umecheki teapot set yangu? Slaying, slaying, slaying from Posha Boards, hot pot, Posha Boards, dinner set, Posha, like everything you see in my kitchen inakwanga Posha Boards. So meanwhile, you can peep on the vyombo. So guys, thank you for watching. Acha mimi niendelee kukula ama ni kusnack. See you in my next one. Thank you for subscribing. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Bye.